What's up, what's up, what's up guys? Kama kawaida, KAMAA WA TUDUDU. Okay? Kama kawaida guys, leo niko na mnyama, niko na machine. Na nikisema machine ni machine ama machine. Okay guys, so kama kawaida bila kupoteza wakati, leo nimewaletea Honda Fit. Honda Fit KCU, year of manufacture ni 2012. Gari ni safi, ni 1300 cc, haikunywi mafuta guys. Gari ni original paint. Tuko pamoja guys. So guys, nataka nionyeshe hii gari kwa haraka haraka venye unaweza iona ukiwa na 200,000 deposit kama deposit na cash ukinipatia 550 siwezi kataa, but pia kuna ile kuongea kiasi kiasi. So guys, wacha nionyeshe haraka haraka tukisonga mbele. Watu wangu wa power, watu wangu wa nguvu, kama kawaida sijai wa disappoint, hiyo naye niko sure. So guys, mashini ndiyo hii, gari ni safi, 200,000 deposit, unaenda na hii mnyama Christmas. Nilisema before Christmas iishe nita make sure nimepatia watu kama 50 hivi magari eh? Na bei mzuri mzuri. Hebu angalieni tu usafi wa gari. Na hivi unaiona ndo utaipata. Hivi unaiona ndio utaipata. Si eti kusema eti sijui nini, ni picha ama ni video ndo nachukua saa hii. Ndio hiyo. Taa iko poa, miguu ni chrome, 1300 cc engine capacity. Gari ni ya 2012 KCU ndio hiyo. Nataka nionyeshe interior venye inakaa. Ndio hiyo. Ndio hiyo interior guys eh. Interior ni safi. Mileage imeenda for 167 peke yake. I think sijui kama mnaweza iona, ndio hii hapa. Mileage imekimbia 167,000 peke yake. So ni gari haijaenda, haijakimbia sana. Viti ndio hizo, viti ni safi. Iko namna hiyo. Hizo ni viti za mbele, wacha nionyeshe nyuma. Nyuma iko namna hiyo. Though kuna kagiza kiasi but I hope mnaona eh. Aya, boot ndio hiyo. Iko na boot kubwa sana, kubwa sana. Hmm? So ukienda ushago hautateseka na kubeba maviazi, sijui kubeba mawaru, sijui manini. So ni gari itakuserve poa. Na of course hii niliwaambia kuna Honda Fit mara mbili. Kuna hybrid na kuna non hybrid eh. Different ya hybrid na non hybrid si kitu kubwa. Eh? Ni hiyo battery, kuna battery fulani inakuanga hapo hivyo nyuma. But sasa hii hainaga. But picking ni the same na mafuta hazijaachana sana. Ndio hiyo. Ni safi ajabu. Iko namna hiyo. So guys, nishaonyesha Honda Fit na nikawaambia ni ya 2012, nikawaambia ni ya 1300 cc engine capacity. Sasa nataka nionyeshe venye mnaweza ione ukiwa na deposit ya 200,000 peke yake, kama umejisevia 200,000 kuja kwangu KAMAA WA TUDUDU eh? Sijui ni wapi pengine unaweza pata mashini kama hii safi hivyo jamani, tuongee tu kweli na hiyo deposit. But ukikuja kwangu na make sure nimekupatia gari safi, kama ni insurance iko nayo, hakuna eti mahali unaenda garage sijui kutengenezewa, sijui miguu imeisha, sijui nini nini, na kupatia gari safi na gari iko fiti, na pia monthly payment sikufinyi. Unaona hii gari monthly payment itachezea between 20 to 25,000. Sasa nimekuwekea insurance by the way ya 1 year, just imagine eh? Na gari hakuna MRU service tumekufanyia by the way. Mileage umeona hii gari haijapiga mileage kubwa. Hii gari imeenda mileage ya 164. Just imagine. Kama ni Uber, of course inaweza ingia. Tuko pamoja. So guys, deposit 200,000, cash kuja na 550,000 pale Nairobi Kangundo Road karibu na Mama Lucy Hospital. Showroom utaiona hapo inaitwa SHAQ Motors Limited. Utaiona tu kubwa tu imeandikwa SHAQ Motors Limited. Na kwenye wajui SHAQ Motors Limited iko under KAMAA WA TUDUDU bado eh. So guys, namba ya simu ni ile ile 0727 930 168. Tupataneni manzee mkikuja kuchukua hii mnyama. Thank you guys for your.